Kamati ya maandalizi ya Pugu Marathon ndugu Richard Sillo aweze kutoa risala fupi. Karibu sana mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAKA na Mwenyekiti wa WAWATA na viongozi pamoja na ndugu zangu wananchi na waumini wa jimbo la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Asalamu alaikum. Tumekimbia? Tumekunywa maji? Tumetosheka? Bado. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya Pugu Marathon, ambapo hii Pugu Marathon kazi yake kubwa ni kufanya michezo. Tunajaribu kunyanyua michezo kama wewe mwenyewe Waziri Mkuu unavyotuambia na kutuamuru kila wakati. Kwa hapo unaona vijana, kuna wazee, kuna watu wenye shida za afya pia, na mimi na uzee wangu nimestaafu miaka 14, unaniona pia niko hapa nashiriki na wazee wengine wote kina Mosha na nani. Kwa hiyo ni kikundi, ni watu ambao tunajitahidi kuchangamsha afya za watu kupitia kwenye mazoezi, lakini pia tunajaribu kujenga kituo cha hija ambapo kwa kanisa Katoliki ni kituo kikubwa kwa ajili ya hija zetu, na tunapanyanyua ili iwe kituo cha kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji hela nyingi tu, mabilioni ya fedha, lakini mchoro pia tunao, na kwa hakika kazi hii tunaamini itafanikiwa kwa sababu Mungu tunatembea naye na tunaongozana naye. Lingine ni kutoa matendo ya huruma kwa watu mbalimbali, watu wenye changamoto, na kwa sasa sisi tuna afya tunawasaidia wengine wenye matatizo, wagonjwa na watu kama hao. Aidha, pia tunashirikiana shule ya sekondari ya Pugu ambapo Mwalimu Nyerere, kiongozi mkuu wa nchi yetu ambaye sasa tunamuita baba wa taifa na sisi tunamuita mtumishi wa Mungu, alifundisha. Kwa hiyo na sisi tunaenzi hiyo shule, tutaboresha maktaba yao na vitu vingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, na ndugu zangu washiriki wote wa mbio hizi, maana mbio hizi hazina dini yoyote, ni watu tumeshiriki. Karibuni sana, na huu ni mwanzo tu, ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, tutaendelea na hizi mbio miaka yote, na msikate tamaa, msiendelee kujiunga. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.